Tutasukumana na nyinyi mpaka mwisho. Spika ataishi kuwa spika wa Machakos mpaka 2027. Na hii vita yote ambayo imepangwa na gavana Wavinya, Wavinya, nataka nikwambie tafadhali, utaharibu serikali yako na mikono yako. Na party leader Dr. Stephen Kalonzo Musyoka alikwambia vizuri, wachana na mambo ya impeachment ya spika, italeta mambo mengi na mambo mabaya, utaleta mgawanyiko, serikali yako itakuwa na mgawanyiko. Umeanza kupigana na wabunge, sasa umeleta vita kwa bunge ya kaunti ambayo ndio unafanya, na sisi hatuna shida na wewe. Wewe fanya kazi yako, lakini tuache sisi tufanye kazi yetu. Endelea na kupeana pesa ya wananchi ambayo inafaa kuwa inafanya maendeleo, lakini tunakwambia sisi, Gavana Wavinya, wachana na bunge ya Machakos. Kwa hivyo hii vita yote ambayo wanaleta ni kwa sababu walituambia asubuhi tulipoingia, kwa sababu wao ni wengi na sisi ni wachache, ya kwamba hatutafanya biashara yoyote, lakini tutaifanya. Nataka niwaambie, wapende wasipende, spika ndiye spika wa bunge. Tutaingia kwa bunge hata kama ni mwaka gani, hata kama ni siku gani, hata kama ni mwezi gani, tuhakikishe biashara ya bunge imeendelea mbele. Kwa hivyo sisi tuko tayari, na wao ndio walianzilisha vita, na sisi hata ukikuja hapa kwa bunge sahi utaona wale waheshimiwa ambao wana support speaker mahali wamekaa, tumekaa kwa cafeteria. Sisi hata hatuongei, hatupigani, hatubishani, hatutusiani, wao ndio wanafanya hizo vitu zote. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema ya kwamba speaker ako safe, sisi tuko safe, hakuna mmoja wetu ameumia. Wale wamejaribu kuanza vita ndio wameumia wenyewe, kwa sababu hata hawana nguvu ya kusustain hiyo vita. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya, lakini speaker atabaki. Na onyo kwa gavana Wavinya, tafadhali gavana Wavinya, achana tu na bunge ifanye kazi yake na wewe ufanye yako, na sisi tutakusupport kwa misaada yote ile itakuja ambayo haitakuwa na ubaya wowote, lakini ikikuja kwa ubaya, sisi kama bunge tutaikataa.